Basi katika imani hii salamu ni hizo tunasalimiana shalom, yaani maana yake ni kwamba je, una amani? Kila mmoja anauliza mwenzake kwamba una amani? Basi na yule anasema nina amani. Basi hizo ndizo salamu, maana sitaki tuache wengine. Saa zingine mtu anaweza kuwa mara yake ya kwanza kusikia neno kama hilo, anasema na hili nalo imekuwaje tena, wanasalimiaje, wanasalimiana namna gani katika mkutano huu ama katika imani hii. Basi wapendwa, hizo ni salamu katika kusanyiko la Baba wetu. Basi kwa ufupi ningependa kusema kwamba katika mkutano huu jioni hii ya leo tunataka tugusie juu ya imani. Shalom. Juu ya imani. Imani hii tunayoona katika ulimwengu huu tunaokaa. Kuna imani zimekuwa mbalimbali, na hata hivyo ni vizuri kujua imani ni nini na inaanzaje, na watu wanaoendelea sasa kuabudu ama kutaka huo uzima wanakaa katika imani wamekaa katika imani tofauti tofauti, na hizo imani zote sasa tunataka tuingie moja kwa moja kuhusu mambo ya imani. Shalom. Basi tuangalie katika kile kitabu cha Waebrania 11 aya ya kwanza kidogo tu ndio tuendelee. Waebrania 11 aya ya kwanza. Maana nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Maana Baba wetu anataka tujue imani nini nini na tumeamini nini. Anzia aya ya kwanza. Basi imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ambayo kwa hiyo imani wale waliotangulia walishuhudiwa. Fika hapo. Kwa imani tunaamini kwamba vitu vyote ama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Baba wetu ama muumba wetu, ambayo huyo umesikia ametaja kwamba kwa neno la Yahweh. Kwa hivyo tunapo endelea katika hayo kusema kwamba ati ulimwengu uliumbwa kwa neno la Yahweh, huyu ametumia Yahweh, na kuna wengine tena ama kuna imani ambaye hata hivi sasa wanasema Mungu. Shalom. Sasa hapo ndio sasa nilikuwa tena nataka tujulishane, maana ni vizuri kujua ati mtu anaposema Yahweh anasema nini? Mtu anaposema Yahshua anasema nini? Mtu anaposema, yani mambo hayo, kwa sababu ni vizuri tuende pamoja, mwingine asiweze kubaki nyuma. Tuangalie moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 4. 68 mstari wa 4. Inasemaje? Tumuimbie Elohim ama tumuimbie Yahweh, lisifuni jina lake. Tengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahweh ama Yahu. Naposema ya, hiyo ni kusema ni ufupi wa jina la muumba wetu. Kwa hivyo hilo jina tunatumia Yahweh kwa sababu hilo lilipokuwepo hata kabla ya lugha zote kutawanyika katika dunia hii, maana tunajua kwamba watu waliweza kusambaratishwa kwa lugha zao wakati tumefika pale Mwanzo 11. Lakini hapo awali haikuwa hivyo, kwa sababu ilikuwa lugha moja na hilo ndilo jina lilikuwa likitumika kama tunavyoangalia katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 25 na 26.
Mwanzo 25 na 26. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seth, maana alisema ati Yahweh ameniletea uzao mwingine mahali pa Habili, sababu Kaini alikuwa ameua huyu ndugu yake Habili. Basi Seth naye akazaa mtoto akamuita jina lake Enoshi. Huyu Enoshi ni mjukuu sasa wa Adamu. Hapo ndipo watu walianza kuliitia jina la Yahweh. Shalom. Shalom. Hilo jina lilianzia hapo na watu wakaanza kujiitia jina hilo. Kawaje watu waliendelea kuendelea kuongezeka, wakaongezeka, na hata sasa lugha zikaendelea tena kuingizwa, na hata wakaendelea kutafasiri vitabu vyao, na hata watu wakaendelea kuandika Biblia zao, wakatumia hata majina ambayo walikuwa wanatafasiri hilo jina, wanatafasiri kwenda kwa lugha zao, lakini jina halisi original ilikuwa hilo ambalo sasa lilikuwa limeanza kutumika hapo Mwanzo 4 hapo. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba kwa ufupi ni kwamba jina pole kwa watu ambao tunakaa nao katika dunia hii hivi sasa, wanapokuwa wanaendelea na hata kwa majina mengine mengi, ni makosa kwa sababu jina haitafasiriwi. Jina ni proper noun na hilo halitafasiriwi. Mambo yote yanaweza kutafasiriwa, lakini jina haliwezi kutafasiriwa. Kama mtu ni Mwita, kama vile mimi jina langu ni Mwita, hata nikienda Uingereza, hata nikienda India, hata nikienda huko Kisii, nikienda hata wapi, basi litabaki Mwita tu. Lakini mtu akisema kwamba sasa tena atalitafasiri kwa njia nyingine ile, huyu atakuwa mwingine, hilo halitakuwa jina langu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hivyo. Kwa hivyo hapo ndio nimegusia hilo jina ili tujue kwamba unaposikia ninasema Yahweh, ujue ni muumba mbingu na nchi. Ukisikia ninasema Yahshua, hiyo ni yule mwanae ambaye alikuwa anaitwa yani anaitwa Yahshua. Hilo ndilo jina la huyu mwana wake ambaye sasa wengi wanamjua kama Yesu. Lakini hiyo ni topic mrefu, siwezi kuigusia sana, lakini naongea juu ya imani. Shalom. Shalom. Basi imani hii kwa jumla tunaifuatilia, ama imani hii ambayo sasa tunafuatilia ile imani ambaye sasa tunapata katika kitabu hiki cha Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Kuzia imani. Imani hii sasa sitaki niingie sana katika imani zote, lakini sasa fanya tu introduction kuhusu imani hii ambaye sasa sisi tunaamini, tunaenda na hiyo imani. 3:10, 3:7 hadi 10. Atifahamuni kwamba basi tuamini, ati tufahamu kwamba wale walio na imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Na andiko tangu anaandiko, rudia tusikie polepole. Andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba ati Yahweh atahesabia watu mataifa atawahesabia haki kwa imani. Iliyo mhubiri Ibrahimu kwamba ati habari njema zamani, ati katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. 10, malizia 10 hapo. Basi kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa yoyote ambaye hadumu kwa yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, isemaje? Hayafanyi. Shalom. Shalom. Basi kwa ufupi, Ibrahimu alikuwa rafiki wa baba, alikuwa rafiki wa Yahweh kwa sababu ya kumwamini huyu baba wetu, muumba wetu, na hata katika kule kutenda kwake akawa hata kipindi kirefu hakupata mtoto, na kafika wakati sasa akapata mtoto wa Isaka. Sasa baada ya kupata huyu mtoto, baba wetu akataka kujua kama Ibrahimu anampenda sana. Akamwambia kwamba sasa nataka unitolee sadaka huyu mwana wako. Na alikuwa amekaa zaidi ya miaka 90. Sasa akapata huyu mtoto. Lakini kwa sababu alikuwa amemwamini Yahweh na amempenda sana Yahweh, basi alisema basi kama yeye ndiye alinipa na ameomba huyu mtoto, nitamtolea sadaka. Basi kweli katika ule uaminifu, kwa ufupi nikienda kwa haraka, alienda ili atoe huyu mtoto sadaka. Basi hapo ndipo baba wetu alimpatia kondoo akachinja badala ya huyo mtoto wake. Sasa hapo akamwambia kwamba kwa vile hukunizuia huyo mtoto wako, kweli naona wewe unanipenda. Basi kawa sasa ameagana na Ibrahimu mambo mengi, na hata urithi, na hata jinsi atakavyokuwa baraka ama atakapobarikiwa, mataifa yote kote duniani watabarikiwa na huyo Ibrahimu. Basi kwa ufupi kaenda mpaka kutoka kwa Ibrahimu hapo kwa Isaka pale, kaenda mpaka kwa Yakobo. Yakobo naye akazaa watoto 12. Basi kwa watoto 12 hapo ndipo Yusufu aliuzwa kwenda pale Misri. Kufika pale Misri akakaa. Kwa ufupi nikienda kwa haraka, hiyo ndio ilifanya hata huyu Yakobo akaenda tena pale Misri kwa sababu ya njaa ambayo ilikuwa imetokea. Na baadaye sasa baba wetu kwa sababu ya ahadi na Ibrahimu ikabidi aende kutolewa pale huyu Yakobo na familia hiyo yote kurudishwa tena hapa Yerusalemu ama hapo Kanani, kwa sababu ndiko walikuwa wametoka. Kwa hivyo sasa wakaja pale Yerusalemu. Na kwa ufupi, hebu tuangalie maandiko ilikuwa kuaje sasa mpaka sasa kupitia hiyo ahadi ilikuwaje. Basi tuangalie katika kitabu cha Isaya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 2 aya ya kwanza mpaka 3. Hilo ndilo neno ambalo huyu nabii mwana wa Amosi aliloliona katika habari za Yuda na Yerusalemu.
Ati itakuwa katika siku za mwisho sasa, siku za mwisho ndizo zile za kumalizia sasa, watu wakienda sasa ndio wapate ule uzima ama kurudi kwake Yeshua Mesaya. Ukisikia mlima, hiyo ni kanisa. Itakuwa siku za mwisho kanisa la baba wetu litawekwa juu ya makanisa yote. Na hiyo kanisa itainuliwa kabisa kupita kanisa zote, hata mataifa yote wataenda makundi makundi katika hiyo kanisa. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, muje sasa twende juu kwa hilo kanisa. Kumbe tunaona kwamba hiyo kanisa sasa ndio inaitwa ati kanisa hiyo ndio sasa nyumbani mwa Yakobo. Na sasa tu mkifika katika hiyo njia ama katika hiyo kanisa mtafundishwa, watu watafundishwa njia zake. Na sasa watu wataenda katika mapito ama hiyo safari ya kwenda katika uzima katika hiyo kanisa ndio sasa watu wataendelea kidogo. Maana katika hapo Yerusalemu itatokea sheria, neno la Baba wetu katika Yerusalemu. Shahidi mwingine, kitabu cha Mika 4 mstari huo huo wa kwanza mpaka 2 hapo. Nagusia imani ya kanisa hii ama imani ambaye inaweza kumwezesha mtu afike ufalme ama uzima wa milele ule sasa watu dunia hii yote inatarajia huo uzima. Mika 4 nasemaje? Inaunga ile mkono ati itakuwa katika siku za mwisho na kwamba katika hiyo kanisa ya baba wetu itawekwa sasa imara. Naye hiyo kanisa vile ile maandiko isema yule alikuwa nabii Isaya na huyu sasa ni nabii Mika. Na watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Ehe. Watasemaje tena kama vile yule alisema, "Njoni twende juu mlimani wa baba wetu." Eh? Eh. Yeah. Yeah. Nisema mbili tu. Sawa, tunaenda. Shalom shalom. Shalom shalom. Hebu kwa ufupi tuangalie sisi watu wa mataifa tunaingiaje, tunabarikiwa namna gani? Hiyo na hawa hayo ambayo tuliambiwa na Ibrahimu. Kitabu cha Waefeso 2. Waefeso 2, tuangalie mstari wa 10, tuanzie hapo. Maana tu kazi yake, ati tutende matendo mema jinsi yalivyokuwa yametengenezwa.
Kwa ajili ya hayo tukumbuke ya kwamba ati sisi tulio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili tunaoitwa tuliotahiriwa, wale wanatahiriwa hii tohara ya mwili, wale waliotahiriwa na wale hao hawajatahiriwa, yani ile tohara ya mwili inayofanyika kwa mikono ya wanadamu. Ati zamani zile tulikuwa hatuna Masihi, tulikuwa tumefarakanishwa na jamaa ama jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Tulikuwa hatuna tumaini, hamuna Mungu duniani. Lakini sasa kupitia katika Yahshua Mesaya tuliokuwa mbali, sisi tuliokuwa mbali hapo kwanza, shalom shalom, ati tumekuwa karibu kwa damu ya Masihi. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. William, soma vizuri ndugu yangu. Aliyefanya sisi tuliokuwa wawili, yani tulikuwa mataifa na Waisraeli, lakini sasa kupitia katika damu yake tunakuwa sasa mmoja, sasa si wawili tena. Akabomoa sasa kile kiambaza kilichokuwa kimetutenga, akisha kuondoa ule uadui katika mwili wake. Ndio zile amri ambazo zilikuwa katika maagizo. Shalom shalom. Ili afanye hao waliokuwa wawili kuwa mtu mpya. Shalom. Ndio maana Yeshua akasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 16. Tuona anasema namna gani Yeshua? Anasema namna gani? Tunaposema Yeshua ni huyu sasa Yesu ambaye sasa wengi wanamtambua kwa jina hilo, lakini original name ni Yeshua. Ndio sasa tunatumia katika imani hii, maana baada ya kuunganishwa na ya kubarikiwa pamoja na Ibrahimu. 10:16 kitabu cha Yohana. Sasa Yeshua anasema ati wakati sasa amekuja Yeshua, ati na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Kwa njia nyingine ni kusema ambao si wa Israeli. Ati na hao nao imenipasa kuwaleta, na wale waliokusudiwa sauti hiyo ama neno hilo watalisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Shalom. Shalom. Sasa tunaposema kundi moja na mchungaji mmoja, hiyo ni kusema nini? Kwa sababu kila kanisa ama kila mahali watu wanapokusanyika, basi lazima unasikia kuna mchungaji. Ikifunguliwa Hapa kama vile hapa Bukumburi mchungaji yako hapa, ingine Kisii huko mchungaji yako huko, kwenda huko Nakuru mchungaji, kama kwenda Tanzania pia wachungaji wako. Inaposema kwamba mchungaji mmoja inamaanisha nini? Shalom, shalom. Shalom, shalom. Basi mchungaji mmoja huyu ni nani ambaye sasa atakuwa katika kanisa hilo? Hebu tuangalie kitabu cha, nafikiri kuna maandiko mengi lakini nitafupisha maana ni summary tu mimi nafanya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17. Yule programa uniambie tumebaki dakika ngapi, kwa sababu ninajua haraka sana, lakini nadhani kwamba ziko nyingi tu. 3 mstari wa 17. Basi Yeshua ndiye Roho. Lakini mahali huyu Roho wa Baba wetu yuko, ama mahali ya Roho ya Yeshua yuko, hapo ndipo penye uhuru. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Ati mahali huyu Yeshua yuko, maana alisema yeye ndiye mchungaji mwema na kundi lote kwa jumla ni yeye mchungaji. Sasa basi yeye ndiye Roho. Palipo na Roho, hapo ndipo penye uhuru. Shalom. Sasa naona Yeshua Roho ndio sasa chunga ndio kundi ambalo sasa litakuwa kupotea. Yoyote ambaye anajazwa huyu Roho, basi bila shaka huyu Roho atamuongoza hata afike kwenye uzima ambao alikusudiwa. Katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. 16 mstari wa 13. Kitabu cha Yohana Injili. Shalom, shalom. Lakini huyu Roho wakati anakuja ama atakapokuja huyu Roho atawaongoza. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Shalom. Shalom. Huyu Roho anapoingia ndani ya dada, ndani ya ndugu, ndani ya hata mama mkongwe, huyu Roho anaongoza huyu mtu na huyu mtu hawezi kupotea. Shalom. Hiyo ndio unasikia njia ya utakatifu ambaye hata watu hao kama hawakusoma, lakini hao watu ambao wamejazwa huyu Roho hawezi kupotea. Shalom. Katika kitabu cha Isaya 35 mstari ule wa 8, tuteremke kidogo. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itakuwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa watu hao wasafirio. Hata kama hawakusoma hawatapotea katika njia hiyo. Shalom. Shalom, shalom. Sasa ndio maana nasema kwamba hii ni njia ambaye Baba wetu aliahidi na anaiteua. Sasa watu wa mataifa kuna kitu wanatahadharishwa hapa ama wanaambiwa hapa, ama sisi watu wa mataifa kuna kitu tunaambiwa hapa. Hebu tuangalia katika kitabu cha Zakaria 8 mstari wa 22 na tuteremke. Zekaria 8. Imebaki ngapi? 40. Okay. Sasa alafu tulisa. Nasemaje? Bwana wa majeshi asema hivi: itatokea halafu ya kwamba watakuja mataifa na watu wa miji na wenyeji wa miji mingi, wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisema, haya tuendeni zetu, tuende kuomba msamaha kwa baba wetu na kumtafuta Bwana wa majeshi. Ati kila mtu atakuwa anasema mimi nami nitakwenda, kama vile mimi nilisema na fulani na fulani wakasema ati sasa sisi tutakwenda. Naam. Watu wa kabila nyingi na mataifa hodari wataenda Yerusalemu. Sasa tunaenda hapo Yerusalemu, vile tulikuwa tumesoma hapo awali katika maandiko pale, tunaenda Yerusalemu kuungana kiimani. Wataenda kumtafuta Baba wa majeshi na kuomba msamaha sasa. Anarudia kusema hivi, vipi? Siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wanaishika sasa upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi. Wataushika wakisemaje? Naam. Wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia kwamba Elohim yu pamoja nanyi. Shalom, shalom. Basi kwa ufupi naenda kumalizia. Unaona hii hawa ni mataifa. Shalom. Shalom, shalom. Hawa ni Wayahudi ama Waisraeli. Shalom. Unaangalia hapa? Hawa ni Wayahudi, hawa ni mataifa. Sasa wakati sasa mtu wa mataifa anataka sasa kushirikiana na hapa, ama anaitwa kutoka hapa kuletwa hapa, anakatwa. Shalom. Shalom, shalom. Nakatwa hivi, haya matawi analetwa hapa. Shalom, shalom. Baada ya hao waliokuwa na mioyo migumu kukatwa kwa sababu ya mioyo migumu, wanakatwa ili hao waingilie hapa. Sasa hawa mataifa wanawekwa mahali hapa, hawa walikatwa. Lakini shina ndilo linaleta sasa wote sasa wapate unono ama wapate kukua na kuendelea. Shalom. Sasa ndio tunaambiwa kwamba wakati sasa umeunganishwa na hawa, sasa sheria zote, amri zote 10, mambo yao yote, kama ni sikukuu, wewe unanyonya ule ukweli kutoka hapa. Maana shina ndio limeenda mpaka kwa udongo, ndilo sasa linaleta kile tawi lililo katika mahali hapa linanyonya unono wa shina, kwa sababu shina ndilo linaleta sasa kila tawi hapa liweze kunona. Shalom. Lakini mtu sasa akikosea ajengwe katika mahali pengine, basi maneno inaishia hapo na atabaki hivyo hivyo. Sasa ningependa kusema kwamba ndio maana watu wanaambiwa kwamba katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 20, namalizia hapo, soma. Tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, Yahshua Mesaya akiwa juu kula pembeni. Soma hapo, nenda kuketi. 20. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Naye Yahshua Mesaya mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Basi ni Luka 4:20, nikienda kuketi pia programa microphone yake. Inasemaje? Nimefungia maneno hayo hapo. Aturudishia programa hii mic yake. Naenda kuketi sasa mimi.
Haleluya, haleluya. Shalom. Tunasemaje? Siabarikiwe. Ametufunza mambo mazuri.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Pia ametuhimiza kwa sababu andiko inasema ya kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kwa ajili kukumbushana pamoja. Hebu ningeomba na mimi nipate kusomewa hicho kitabu cha Zakaria 8:23.
Njooni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Zakaria 8:23 inasemaje?
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Eti Bwana wa majeshi asema hivi, siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake aliye Myahudi. Ehe. Naam. Ehe. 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 Yawe yu pamoja nanyi. Shalom. Kwa nini sisi zote tupate kushikilia upindo wa nguo ya Myahudi? Shalom. Kwa sababu wana wa Wayahudi ndio wana wa ahadi na ndio walio na ukweli. Shalom. Na ili tufate Wayahudi inabidi tufate na desturi yao jinsi walivyokuwa wakimwabudu nani? Huyo Yawe ambaye alikuwa pamoja nao. Si ni kweli? Hebu tupate kusoma kwa sababu watu wengi wanasema ya kwamba sisi ni Wayahudi, sisi ni Wayahudi kwa imani, lakini hawafuati matendo nini? Hawafuati matendo ya Wayahudi, hawafuati desturi ya wana wa Wayahudi. Shalom. Wanafuata mambo yao wenyewe. Na kwa sababu kuna watu wanasema ya kwamba eti tutaenda sisi kuishi mbinguni na Mungu. Shalom. Tutaenda kuishi mbinguni na nani? Mbinguni na Yawe. Sasa naomba tupate kusoma andiko ili tujue ya kwamba hii safari ya kwenda mbinguni ilikuwa imeanzia wapi, na ni kweli watu wanaenda mbinguni ama hakuna kuenda mbinguni? Na kama kuna watu kuenda mbinguni, basi watu wanaenda wapi? Shalom. Hebu tusomee katika hicho kitabu cha Mwanzo 8:16. Mwanzo 8:16. Tupate kujua ya